Sijui tuanzie wapi tuishie wapi, lakini tuanzie kwa Silaji hapa. Silaji, unaumwa nini wewe? Ngoja kidogo, ngoja kidogo akuletee mic, mletee na kiti hapa kae kwanza. Naona kama kuna vitu vinamsumbua. Imekuwaje ghafla au baada ya kuwa umekuja hapa? Kaa hapo tuone.
Naumwa
Unasumbuliwa nini Silaji?
kwa sasa, nasumbuliwa ni kisukari iko juu, kuharisha, lakini nimesumbuka miaka, huu ni mwaka wa 8 naharisha. Pia na kusafirishwa safirishwa maeneo tofauti na dunia. Ndio.
Jina lako unaitwa nani kamili?
Naitwa Siraji
Silaji nani?
Dauda
Dauda, kutoka wapi?
tokea Bukoba.
Bukoba mjini.
Ndio.
Okay. Uliwahi kuja hapa?
Niliwahi kuja wiki ambayo ulituombea alafu baadaye ukasafiri.
Aha. Ulikuja ukiwa na matatizo gani?
Na nilikuja na kuharisha hivyo hivyo, kisukari iko juu, alafu kulala inashindikana, na nguvu ya ume ilikufa mwaka 5.
Na nguvu za kiume zikawa zimekufa kabisa.
Miaka 5 ume hujawahi kusimama bado.
Miaka 5 hajawahi kusimama bado. Una mke na familia?
Na mke ndio, na watoto wawili niliwapata kabla ya 2010.
Mtoto? Mtoto kabla ya matatizo haya. Na baada ya maombezi nini kilikutokea kipindi hicho baada ya kuombewa?
Siku hiyo usiku umo kwa bibi lijini lilikuja likaniita, sikuitika, alafu kesho yake likatoboa bati likaingia, nikaona kwato. Alafu baada ya hapo alikuja tena, ndo niendelea kuombewa hapa, lakini nikazidiwa sana, ndo nikaenda kulazwa government. Sasa juzi nikapata walisha, kulikuwa bado kunaendelea, lakini kwa sasa hivi angalau kutu wanaweza kuwalisha beseni 2 angalau kidogo,
Walisha kule? Zamani ulikuwa unalisha beseni ngapi?
beseni kama 7. Hakuna muda wa kulala, yani tangu mwaka 2010 silali, ni kuwalisha tu.
I say.
Kwa hiyo na hapa ni kwamba natembea angalau na jagi ya kuwalishamo muda unaotembea,
Muda wote ni kualisha mfululizo
ni kuwalisha. Historia kidogo iliingia panya pamoja na mjusi, viliingia nikitumiwa na bwana fulani.
kwenye tumbo. Walikutumia kwa hila.
Nilikuwa nimelala na mke wangu. Sasa yule bwana anaitwa Jonathan nikaamba, akachukua panya na magugu akarusha kwenye shuka. Sasa kutaka kuvishika ndio ikaingia kwenye nani.
Kaingia kwenye tumbo vikapita huko.
Hiyo ilikuja baada ya kwamba Loliondo ilishindikana, alafu katika harakati za kutaka kuniua, kunipeleka kuzimu kule na kwenyewe kukashindikana kuniua, basi wakawa wamenipa kazi ya kuendesha abiria kutoka Kariakoo kwenda Nairobi. Walinipeleka kule kuzimu baada ya huko kushindikana kuniua.
Kwa hiyo ukapelekwa kuzimu.
Kule kuzimu baada ya kufika tunarusha yai, tunazama chini ya bahari. Alafu kuna mama mmoja wa asili ya Kihindi, yule mama ndiye anajaribu kuangalia damu ya mwanadamu iliyoshindikana kuuawa. Sasa akampa kisu akakata mkono, akikupita akauma kwa meno, akawa ameungua. Ndio kaniweka kwenye mashine kwenda kusaga, kutengeneza mifupa, nyama na damu. Ile iko kama deep freezer, lakini baada ya kuingizwa kule zile mashine zilikuja kama ile mashine ya mtumbwi. Sasa kutaka kukata ndo nikatua nje sasa kwenye mifupa kule. Maana ile mifupa wanakata watu ambao ni wazee ambao wanashindwa kufanya kazi, ndo ile mifupa wanasaga inakuwa ugali.
Huko kuzimu.
Ndo chakula.
Kwa hiyo umekaa kuzimu wewe.
Mimi wanapelekwa, wanakuja kunipeleka. Lakini mara mwisho niliwahi kupewa Biblia pale Rukindo. Ile Biblia nikawa siisomi sana.
Ngoja kwanza. Ulikuwa unaenda kuzimu wewe.
Napelekwa, tunaenda na yule mzee ananipeleka wakiwa watatu, mi wanne.
Hiyo hiyo alijaribu kukua duniani ikashindikana, alikupeleka huko.
Ikashindikana. Sasa
Kwa hiyo ukawa unaendesha ni watu wa kuzimu.
baada ya adhabu hiyo ya kwamba na kule nimeshindikana kuniua, wakanipa kazi ya kuendesha abiria.
Wa kuzimu lakini. Maana ukisema abiria huku duniani watu wanajua Mrushaka Kayanga.
Lakini tuna sasa ile ni Kariakoo kabisa, unakuta abiria wamepanda unasafirisha. Ila sasa kwa basi za kawaida hizi hawezi kukuona.
Wala hawezi kupigia indicator. Kwa hiyo wewe inabidi umkwepe.
Lakini
Kwa hiyo unaendeshea duniani hapa hii.
unaendesha duniani hapo. Lakini unaendesha watu wao.
Unaendesha watu wao. Na wengine kwenye vituo wanapanda, wengine wanashuka, yani kawaida tu kama hapa.
Unawapeleka Nairobi, Kariakoo. Ndio ilikuwa shughuli yako.
Sasa baada ya hapo tena walikuja kunichukua, wakawa wamenipa Biblia. Ile Biblia ikawa hapo kwenye mto wa kitanda, nikawa sifuatilii kusoma, nilikuwa nafuatilia Zaburi tu. Wakaja wakanizunguka kutaka kushika ile Biblia, ikaanza kupanda kama unavyopandisha gari jeki. Kwenye giza ile Biblia ifunguka mwanga. Sasa ile wakanakazana tena kubeba ile Biblia inapanda kama jeki. Lakini mle ndani ya Biblia ilikuwa inatoka neno linasema Isa bin Maryam inapanda, Isa bin Maryam inapanda. Sasa wale wakazidiwa wakaniachia. Sasa ndo wakaja waganga ambao niliwahi kwenda, wale waganga wote wa mikoa mingi sana nimeenda. Sasa wale kunatibiwa.
Umezunguka sana kutafuta tiba.
Nashindana na yule mzee kwamba kwa sababu mimi mama aliniambia uende makanisani, mimi nikaona hapana, mimi Muislamu, alafu huyu bwana tutapambana tu. Lakini sasa mwisho mwisho wale waganga wakawa wanakuja na Mungu wao. Unakuwa ni kama mti alafu Mungu wao yuko juu. Sasa wanabembeleza kwamba usiende kwa Mungu uje, tumegundua dawa ya ukutibu. Ukikataa na sisi watatunyausha, yani tutanyauka. Basi wakawanyausha wale. Kaendelea maisha hivyo hivyo, lakini mpaka sasa. Lakini nilivyotoka hapa kualisha kidogo angalau jagi kama 4-5 kwa siku. Natembea nayo jagi, hata hapa nimekuja nayo ili unapozidiwa
Hata jagi la kualisha unalo hapa.
iko nje hapo.
Aha, itabidi walilete baadaye ili uwe ushahidi. Maana kuna jamaa wakiona hawaamini mpaka waone.
Nimealisha.
Sasa hebu tueleze vizuri Siraji. Wewe ulienda kuzimu kule ukaishi.
Hapana, sio kuishi.
Unaenda tu na kurudi.
Wale watu tunapoenda tukapiga yai tukaingia baharini, tunaingia yani katika shughuli ya kwenda kupata oda, kwamba naenda leo naendesha gari lipi au na trekta ya kulima wapi, lakini hizo shughuli zinafanyika duniani hapa.
Ah, oda mnatoa kuzimu. Na huko kuna watu wengi tu.
Aya, kule kuna watu wengi kiasi kwamba hamna hata nafasi ya kusimama, na wote wako kwenye shida, na ulinzi wa kule ni mkubwa mno, huwezi kutoka.
Yes.
Huwezi kutoka kabisa. Na anayeelemewa na anaingizwa kwenye mashine anasagwa.
Anasagwa. Anakuwa unga huko.
Wanatengeneza ugali upya sasa hapo.
Ukishindwa shindwa kalegealegea kule wanakusaga huko.
Yule mhudumu anakusaga.
Hawataki wazembe wazembe.
Na nywele hakuna usafi, watu wanaburuza na nywele chini, wameshakuwa na shida kubwa sana.
Makucha marefu nini. Jamani, sio uzembe mnaoleta hapa. Kuja kanisani mjitafuta makofi, mnajivutavuta, kuimba mnajivutavuta, kuhudumu mnajivutavuta, kupiga tarumbeta mpaka ubembelezwe, kule unasagwa. Kutoa unajivutavuta, kule unafanya nini? Sio maneno yangu, ni maneno ya Siraji. Kule unasagwa. Hakuna uzembe kule. Ukichoka choka mzee mzee, saga. Ah, kuna nidhamu ya ajabu sana kule kuzimu. Hebu nikudodose tena kidogo.
No.
Yani manake kule kuna ulinzi wa mashetani, si majini yale.
Ulinzi wa kuchomoka kule ni ulinzi wa watu wao wenyewe, mashetani.
Ni vigumu sana kwa mwanadamu wa kawaida kutoka.
Huwezi kutoka, kwa sababu ili kutoka kuna kitu na kipanda kinakuwa kama spiringi, kinakupitisha kwenye maji ndio unatoka juu.
Ndio unatoka juu.
Na wakati wa kuingia unarusha yai ndio unazama.
Unarusha yai. Na watu wanadamu wa kawaida humu wanaingia na kutoka kama kawaida.
Wale watu wanafanya shughuli tu humu, wamo tu, ila huwezi waingia, yani hata gari wanasafirisha kila kitu, mizigo, mavuno wanavuna wanapeleka, yani ile sasa ni kwamba labda muwaoni nyinyi, lakini tunafanya kazi nao kabisa.
Wamo wengi tu. Tunafanya kazi nao.
Wa vyakula wanaingia sokoni wanaemea, kwa sababu kuna basi iko ziwani natembea juu ya maji, na yenyewe nimeshawahi kuendesha, napakia abiria kutoka huko baadaye na wazamisha huko.
Okay. Haya, jagi la kualishia hili hapa, wale wasioelewa, usimpe mtu yule, huyu hatumhitaji, yeye alihitaji. Tunahitaji ni sisi, weka hapa kwa mchungaji hapa. Huyu ndio jagi la kualishia. Anaalisha, anapeleka chooni. Anaalisha, anapeleka Anatembea nalo, umekuwa mzigo wake miaka mingapi?
Miaka 8.
Miaka 8 ndio mzigo wake huu. Sasa ukiwa hivi utafanya ni biashara kweli? Sasa leo kama mtumikie Mungu na nguvu, unapiga makelele. Tazama hapa hali ilivyo mbaya. Kwa hiyo nimelileta hapa nikuthibitishie wewe, maana hapa ni harufu. Sasa nirudishe tena, sisi kazi yetu imekwisha. Tuendelee na mahojiano.
Huyu mzee alikuwa naye kuzimu, tumekutana totally baada ya kutoka hapa wakati umesafiri.
Kwa hiyo
Sasa nikasikia anapiga makofi anasema, maiti imepona kweli, maiti imepona. Kwa sababu hata kuja kunichukua wakati yule Biblia iliamka tayari hajawahi kuonekana.
Tangu ulipotoka kwenye maombezi huku, yule mzee amepiga, ameshindwa.
Yule
Jamani, makofi na vigelegele. Jamani, amen. Wale wazembe wa makofi mtasagwa. Mashine ziko tayari. Makofi tena vigelegele mbele za Bwana. Katika jina la Yesu. Baada ya kutoka kwenye maombezi, yule mzee anasema maiti zimefufuka. Yaani ndio mara ya kwanza anasalimu amri. Waganga wote ametembea Bwana, imeshindikana. Shindikana kabisa. Miti yote inanyauka. Jaribu kuwaza. Yesu ni wa ajabu sana. Ndio maana tunahitaji Yesu, tumpigie makofi sana, tumtumikie sana. Tunatakiwa, hebu mleteni huku mbele huyo. Tunatakiwa tumuimbie sana. Tunatakiwa tumuimbie, tumuimbie, tumtumikie. Hapa mapepo yanadondoka yenyewe na kutetemeka. Majini yanatetemeka yenyewe na kuogopa. Majini yanaogopa yenyewe na kutetemeka. Amen. Amen. Yesu aliye hai yuko. Ndio maana nikwambia kwenye semina hii kutakuwa na kivumbi haijawahi kutokea. Usikose semina hii mwezi wa 12. Kama huko Mlongo, huko Mkagata, sijui wapi, waambie wengine huko. Acha shughuli zako, njoo ukutane na Yesu, njoo ongee, kaa katika uwepo wa Bwana. Utaona mambo ya ajabu sana. Hakuna majina ambayo yanaweza kusimama hapa. Hakuna majina ambayo yanaweza kusimama hapa. Amen. Amen. Majini hayawezi. Majini hayawezi. Huyu ametoka wapi huyu? Ndio yule binti. Aha, yule wa nani? Bado hajaijua ni kweli. Basi huyu atatusumbua kidogo, tutashughulika naye baadaye. Mumweke hapo, kaa naye hapo kidogo kwanza tunataka kusikia historia. Atatuchukua muda mrefu kutusumbua. Anahitaji maarifa tu ya kichwani. Tangu aweko hapa anaendeleaje? Nataka kupata historia yake. Mama yake njoo hapa. Tueleze hapa kidogo, tuhamie hapa kidogo, tutarudi kwa Siraji. Tutarudi kwa Siraji. Tutarudi kwa Siraji. Tangu haweko hapa anaendeleaje mwanao?
Hivi kuanzia usiku anaendelea vibaya.
Toka atoke hapa juma ngapi?
Be
Tutokea atoke hapa Alhamisi.
Alhamisi.
Usiku anavamiwa.
Usiku huu nimelala vibaya sana.
Siku zote?
Nafuu kidogo.
Siku zote nafuu. Ila usiku wa leo ndio amelala vibaya.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi kichwa
Be
chake akijatulia.
akijatulia
Tokea
na hivi vinavyomshika sijui ni majini.
anasemaje?
Kwa sababu vyenyewe vinasema eti vinataka kumchukua baharini.
Nataka kumchukua baharini. Okay, sawa sawa. Kuna mwalimu anamfundisha?
Mwalimu Hapa kwa bibi.
Nani anamfundisha?
Simjui jina lake.
Nani anamfundisha huyu? Mwalimu huyu dada nani? Hayupo mwalimu. Mwalimu gani anamfundisha? Huyu tukampe msaada kule nje kabisa. Hapa tutashughulika naye baadaye kidogo. Dada, hebu lete mamaiki hapa kidogo.
Zetu.
Hebu tuambie wewe, tatizo lako nini?
Kwa nini?
Isema.
Kwa nini?
Tatizo lako nini?
Nini?
Tatizo lako nini?
Mimi nataka damu.
Damu gani?
Nataka damu.
Ya nani?
Damu ya mtu. Ya huyu binti huyo hivi na huyo na yule.
Ya nani? Kimya. Tumekupa nafasi uongee taratibu. Sasa unapiga kelele. Haya, nafasi imefungwa. Kwa jina la Yesu Kristo, hakuna damu, kunywa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, una nafasi kabisa kwa mtu huyu. Toka ndani ya dada huyu tangu sasa. Fumbua macho yako. Fumbua macho yako. Haya, niambie kidogo kidogo. Sawa, usipayuke, sawa? Jina lako nani? Nani? Sema tu kwa sauti, ongeza sauti. Niambie, mimi ni mchungaji hapa, nizungumze. Unaitwa nani? Sema kwa sauti nisikie. Unaitwa nani? Zungumza nisikie. Unaitwa nani? Revina. Umeshapona wewe, sio mgonjwa tena. Hebu zungumza. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Sasa ongea na Revina, unaongea na mimi hapa.
Jina la Yesu Kristo. Jina mna nafasi tena kuendelea kumtesa mtu huyu. Hamwezi kuendelea kumtesa mtu huyu. Haya, zungumza. Unaitwa nani?
Revina.
Unaitwa nani?
Revina.
Revina, unatoka wapi? Unatoka wapi?
Bugango.
Kama Gambo. Unatokea wapi?
Bugango.
Bugango.
Ndio.
Sasa wewe ni mzima, hakikini uzima wakati wote. Silaji, hebu niambie, wewe kule kuzimu hawa wanadamu wa kawaida hawa wa kwetu hapa duniani wanaenda kule chini na kurudi kila siku.
Akina dada.
Yaani binadamu.
Wale mpaka huku afe mtu.
Yaani kwenda kufanya biashara na kurudi. Wakitupa mayai hawaendi.
Ukitupa nyinyi mnakuwa ni wageni siku hiyo. Mkitupa ina maana mnapokelewa pale juu, alafu na mnakuwa ni watu wa kurudishwa tena.
Si ndio mnaenda na kurudi.
Mnaenda na kurudi.
Ndio nasema hao. Maana huko kuna mikataba ya watu na wanafunga mikataba, wanaotaka kuuza biashara, wanaingia biashara na majini, wanaingia biashara na watu gani?
Majini hayako huko. Ujinini ni sehemu tofauti na kuzimu huko ni tofauti.
Okay.
Ujinini mimi nimeenda nimefunga ndoa mwaka 2002. Wale ni wasafi, mji uko safi tu, matajiri wako, madhahabu yako mengi. Kwa hiyo huko hakuna uchafu. Na
Ujinini ni wapi huko?
ujinini naye pia ni baharini.
Ni baharini. Kuna majini tu?
Majini tu, mji msafi sana yani, kuna warembo wazuri, vitu vya thamani sana. Sasa tofauti na huku kwingine.
Na kuzimu.
Tofauti kabisa.
Tofauti na kuzimu.
Tofauti kabisa.
Kwa hiyo kule kunaita ujinini mjini huko.
Ujinini ni majini. Lakini ni
kuna wanawake warembo,
vitu vya thamani sana. Alafu nao pia niliona wanaumwa kama binadamu.
Wanaumwa pia. Wana sura za binadamu.
Wana sura za binadamu.
Kwato.
Hizo hawakunionesha.
Hawakuonyesha. Huku chini lazima wawe na kwato.
Lakini
Huku chini lazima wawe na kwato.
Hawakunionesha, lakini ni mji mzuri.
Kwa hiyo na ujinini kule umekaa.
Nilienda kuoa kule.
Kuoa. Kuna mwanamke kule?
Nilikuwa naye.
Ndio amefunga nguvu za kiume.
Tulisha nguvu za kiume sasa zilikuja kwenye mapambano hapo, sikujua. Mwaka 2012.
Je, ngoja kidogo. Ulishavunja mkataba na huyo mwanamke uliooa wa kijini?
Nilishavunja, lakini sikuamini, maana kwenye makanisa ambayo nimetembea bado nguvu ilikuendelea kunifuata hivyo hivyo. Kwa hiyo sijui kama walivunja.
Inaendelea kufuata ile nguvu ya jini hiyo. Inaendelea kuja kwako.
Sijui kama walivunja kweli au
Au la. Kwa sababu bado inakufuata. Kwa hiyo ukiwa umelala ndio unaliona au unaliona ukiwa umekaa hivi?
Mwanzo hata ilikuwa ni asubuhi unapoamka unakuwa umelala naye, lakini sasa ukifungua blanketi unaona njiwa na paa anaenda anapotelea mlangoni. Kwa hiyo
Aha, kwa hiyo kwenye mwanga Haonekani.
Kwenye mwanga utaona njiwa.
Usiku ni mwanamke kawaida.
Usiku anakuja kawaida.
Kwa hiyo mnakuwa mnakubaliana tu, asubuhi anakuaga anaondoka namna hiyo.
Ndio inakuwa hivyo.
Okay. Sawa sawa. Mambo mengine ni kazi kuyafahamu kwa urahisi. Hebu tueleze vizuri. Sasa umeteseka hivi miaka 8 unaharisha kwa sababu ya vitu hivi. Ulivyotoka kwenye maombezi, huyo baba akasema maiti imefufuka.
Maiti imefufuka. Ningeomba mchungaji, kwa sababu watu wa eneo hilo Nyakigando hii ya kwenda Katoro, yule mzee anatamba sana, maana ana mifugo yake hiyo. Akikupa muda kweli unaondoka. Hata alimpa mzee wangu wiki moja, sasa baba yangu akasubiri vya ushe ushe akafa. Yule mzee anasema ana uwezo wa kutafuna kokoto, ashindwi maharage. Kwa hiyo watu wanaacha hata mashamba wanakimbia. Ni tabu sana. Hata mama yangu yuko kwenye shida, ng'ombe anasukumia mapembe, ng'ombe wanakufa nini.
Aliposema nimeshindwa maiti imefufuka, alisemaje? Alikwambiaje?
Alifurahi akapiga makofi kwamba maiti kweli imefufuka, hii maiti. Sasa mimi ndio tulikutana totally pale mjini.
Ulikotoka wapi huko? Alikuuliza? Akakwambiaje?
Sema nisikia mtu anafurahi anapiga makofi, kugeuka nikakuta ni yule mzee Jonathan. Akasema kweli maiti imefufuka, kweli imepona. Sasa mimi sikumjibu kwa sababu tangu amekuja na ile Biblia ikaanza kupanda, kuanzia muda huo hajaja kunichukua. Wala hizo shughuli za kuzimu, kusafirisha, kupata oda zimeshaacha. Ila kwa bibi hapa lilinifuata.
Hilo jini au mzee
Hadi jini.
la kuoa la kupeleka kuzimu,
Sasa niliona chini kwato, kwa hiyo sikujua ni aina gani.
uliona ni kwato chini. Okay.
Lakini sasa shida mimi mpaka sasa hivi vitu vinacheza vile.
Ni tumbo. Kwa hiyo kuharisha inakuwaje? Linauma tumbo inakuwaje?
Unapoweka chakula, tumbo halijawahi kuuma.
Tumbo lijawahi kuuma.
Unapoweka chakula tu vile vidude mjusi na panya vilivyoingiaga ndo vinaanza kupiga. Vinapiga unaalisha, piga unaalisha. Kwa hiyo ukinywa chai kikombe kimoja utatoa jagi nzima.
Yes.
Na ile kinyesi inavimba, inaumuka kama hamira. Ndio mateso.
Jamani, mnasikia mateso haya? Sasa
Ukienda kwenye shuka zinakuja siafu. Zinauma, zinauma, zinauma mpaka uache shuka ukae.
sawa sawa. Sasa nakuombea hapa kwa jina la Yesu.
Alafu mchungaji, kushika hela mimi ni vigumu. Kushika hela inapotea. Walinisaidia 100,000 ndugu zangu. Imepotea, nimeambukia 20,000 tu. Yaani kutwa inatoka 20,000, inatoka 20, inatoka 20. Naye mdai hawezi kunilipa. Yaani kila kitu cha kwangu chote kilifungwa. Nilikuwa nina hela, nyumba ikaungua moto, gari nikauza kuanzia Loliondo huko nahangaika kwa waganga. Mpaka sasa hivi yani sina matumizi kabisa.
Maskini kabisa.
Sina.
Ndio maana tunaambiwa tutoe mbegu, tupande mbegu, mchungaji aziombee hela. Hata kama una shilingi 500, 100, ukiweka hapa napoomba Mungu analeta ulinzi kwenye mambo ya fedha yako. Ushahidi ndio kama unaoona. Unapewa hela zinakaa, lakini zinaenda kidogo. Hata mali zinafilisika kabisa, unafilisika, unaishiwa. Lakini Mungu anapoweka ulinzi, hata kama kazi zako ni ndogo ndogo, unapata kitu kidogo unakiona. Ndio kazi ya Mungu hiyo, anakubariki kwa kazi za mikono yako. Sasa Silaji, nitakuombea kwa jina la Yesu. Kule Waislamu wanamfahamu kwa jina la Isa bin Mariam.
Amina.
Ndio maana walipoona Isa bin Mariam wao wanaogopa na kukimbia.
Ndio.
Huyu Yesu hakuna mtu anayeweza kupambana naye.
Ndio.
Yaani wachawi wote na uchawi wao wanamuogopa Yesu. Wote ukiwauliza, wote, hata angekuwa mchawi ametoka Marekani, ametoka Urusi, ametoka India, kiboko break ni Yesu.
Mchamini. Amina.
Ndio break. Na hata wakijaribu kwenye anga zao tu wanaona kabisa haiwezekani, kwa sababu wanajaribu mara nyingi, wanaweka vyoo vyao namna hii vinagoma kabisa, hawana viandiki chochote. Wanasema ile ni anga lingine kabisa, wanaogopa na kukimbia.
Amina.
Kwa hiyo sasa nitakuombea kwa jina la Yesu, huyu atakuponya.
Amina. Amina.
Nataka ule leo, ule Jumanne, Alhamisi utuletee ripoti hapa kwamba umekula na hujaharisha.
Amina. Amina. Amina.
Na njia pekee ya kufanya usurvive, uendelee kuweko. Haya mambo ya baraka yatakuja baadaye. Cha kwanza ni uzima.
Amina.
Baada ya hapo milango mingine yote itafunguka.
Amina.
Kipili, jambo la pili la kufanya ni kuamua kuokoka sasa, kubatizwa, na hata jina la Siraji kuachana nalo kabisa.
Amen.
Utafuta jina maalum la uponyaji.
Amen.
Unaweza ukaitwa Mshindi, Yoshua, hata ukaitwa Okay.
Amen.
Mr. Okay. Maanake ukiitwa okay, mambo yako yote ni okay.
Okay. Ndio, ndio.
Na sasa nakuombea hapa kwa jina
Na Yesu.
la Yesu tu, uamue kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha.
Asante. Amen.
Ukishaamua hilo swala ukaliamua kwa dhati kabisa, hilo peke yake linakupa ushindi. Akusamee dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote.
Yote.
Uko tayari kuokoka?
Alishaokoka zamani.
Ulishaokoka zamani. Ilikuwa ni swala la kubatizwa. Ushabatizwa?
Hamna bado.
Basi swala la kubatizwa kwenye maji tele. Uko tayari?
Mchungaji, haina shida.
Uko tayari?
Haina shida, ndio.
Haya, sawa sawa. Utabatizwa katika vipindi hivi vitakavyokuja, mradi ukishaamua hivyo vyote vitafata muda tu mfupi.
Amen. Amen.
Cha msingi ni maamuzi ambayo ni thabiti.
No.
Kuokoka kunafatana na neno la Mungu.
Amen.
Ukiokoka ukakosa neno, ndio maana unaona hata majini yanaweza bado yakakufuatilia. Na wewe ukiokoka ukaendelea kufanya michanganyo, utaona bado ukaokoka ukakosa neno, ukabaki katika haya makanisa siyofundisha kweli.
Ndio. Nimekwenda sana.
Sasa ndio unakuta bado matatizo yako yako pale pale. Lazima uamue. Amen.
Amen.
Uamue njia moja tu, kwamba njia ni hii, nitaifuata hiyo.
Ndio.
Kishaamua, au mwingine anakuwa mwepesi sana. Unafikiri kupona ni kazi ngumu sana kwa Yesu?
Amen.
Ni ugumu wa binadamu. Naona binadamu lakini kwa Mungu njia rahisi sana.
Amen.
Wala hitaji maombi ya kuwekewa miguu wala mikono.
Amen.
Hitaji maombi madogo sana kupona. Na sasa hivi baada ya hapa ukale.
Amen.
Na panya hizo zote unaenda kuzialisha zote. Ukienda chooni safari hii, panya zote zinaporomoka.
Asante Mungu. Amen.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth. Ukiweka hivi mikono hivyo, wanaombaga Waislamu ndio wanafanyaga hivi. Na bado sala zile za Kiislamu. Wangapi wanafahamu Waislamu wanavyoomba? Wanaombaje? Hivi, angalia. Sasa bado ukiwa unafanya hivi bado ni sala zile zile za Kiislamu. Wewe sisi tunaomba mikono yetu tunaweka hivi juu. Sawa sawa? Haya, nakuombea sasa. Weka mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naachilia uzima juu ya mtu huyu au aliyomroga na kumzindika kwa panya na majani na mjusi. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, vitu hivi vyote viyeyuke ndani ya tumbo la mtu huyu. Hata asipoviona kwa macho vinatoka, lakini tangu sasa kila kona vitoke kwa jina la Yesu. Toka. Pokea uzima. Makofi mbele za Bwana. Katika jina la Yesu.
Msipopiga makofi mtasagwa.